Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen huko mitandaoni bwana ni kuhusiana na issue ya wimbo wa Meja Kunta ambao unafahamika kwa jina la Hassani, na hii ni remix kwa sababu ulishatokaga before and then wameamua kufanya remix, na katika hii remix bwana kuna Mabantu, kuna CHIDI BENZ na Meja Kunta mwenyewe mwenye wimbo. Sasa kitu ambacho tumekinote bwana katika ngoma hii ya Hassani ni kwamba Meja Kunta bwana katika remix kuna maneno fulani hivi yametumika na video iliyoshutiwa imeonekana kuna mambo fulani hivi ya kupakwa mafuta na nini, na baadhi ya maneno ambayo yameonekana kwa namna moja au nyingine yalikuwa sio ya kistaarabu au yako kidogo nje ya maadili. Kwa hiyo ikapelekea Meja Kunta kuambiwa kwamba kwanza kabisa ule wimbo ushushwe YouTube and then ikabidi waitwe Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kwa ajili ya kwenda kuelekezwa baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wameenda tofauti. Kwa hiyo siku ya jana bwana waliwasili pale BASATA na ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana huko mitandaoni, na hata Meja Kunta mwenyewe pia kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost akaandika kwamba wazazi wetu Baraza la Sanaa BASATA, afu akaweka pale emoji ya kuomba msamaha. Alafu akaandika hapa chini Meja Kunta kwamba hello mashabiki zangu pendwa kabisa, tunapenda kutoa taarifa ya kuwa tumelazimika kushusha wimbo wetu pendwa wa Hassani nilioshirikiana na wasanii wenzangu Mabantu na CHIDI BENZ kwenye baadhi ya majukwaa yetu ya kuuzia mziki ya kidigitali, yani digital platform, kwa kuweza kupokea simu kutoka kwa walezi wetu wa kwenye mziki Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, na kuomba kuwasili siku ya Jumatatu nikiwa kama Mtanzania na mwanamuziki mwenye kuupenda na kujenga maendeleo chanya kwenye tasnia yetu, kama Mungu atatupa afya njema na kuamka salama. Nitafika bila kukosa ili kujua kama kuna changamoto yoyote. Nipo tayari kutoa ushirikiano kwa maslahi mazima ya tasnia na taifa letu, na kwa lolote nitatoa taarifa. Asanteni. Ameandika hivyo Meja Kunta. Umeona eh? Ehe, haya, baada ya hapo akasema kwamba una bahati serikali imeingilia, heshimu na heshimu, but mimi ninatoa video nne na wewe ulipe na sio video za waandishi sita trending. Okay, naona hii ni issue nyingine kabisa alikuja hapa kupost. Sasa ukiachana hayo yote ni kwamba kutokana na sakata hilo la Meja Kunta kuitwa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ndipo CHIDI BENZ naye pia ilibidi awepo kwa sababu naye pia ni mtu ambaye alikuwepo katika hiyo remix ya wimbo huo wa Hassani. Umeona eh? Sasa Chidi alivyofika pale BASATA, alivyotoka baada ya kwenda kusikiliza kilichotokea, kuna vitu amevizungumza katika interview ambayo Chidi mwenyewe amefanya, na katika hii interview Chidi amezungumza vitu vingi sana, lakini kitu ambacho kimemake headline, yani kitu ambacho kimetrend zaidi ni kuhusiana na yeye kutoa dosari kuhusiana na wimbo wa Harmonize. Harmonize bwana, tunajua kabisa kwamba ametoa ngoma. Ngoma aliyoitoa Harmonize na kwenda kwa jina la Yanga Bingwa, moja kati ya track kali sana ambazo zimeshawahi kutokea ambazo zinahusiana na timu. Umeona bwana, mashairi ambayo Harmonize ameandika mule ndani, vionjo, melody, vocal, chorus yenyewe, verse ambazo Konde ameziweka katika hiyo nyimbo zimekamilisha ubora wa ngoma hiyo Yanga Bingwa. Lakini pia kuna vibwagizo ambavyo ameviweka mwishoni kule, dobi dobi nini, ni vitu ambavyo watu wengi sana wamependa. Kwa hiyo in short ni kwamba overall ni kwamba wimbo ule wa Yanga Bingwa umependwa sana. Lakini sasa kuna kitu ambacho amekizungumza CHIDI BENZ ambacho kimeibua hisia za wadau wengi wa mziki, mashabiki wa Harmonize, lakini pia vile vile mashabiki wa klabu ya Yanga. Ni kwamba kwa mujibu wa Chidi amesema kwamba kwanza kabisa ametoa credit kwa Harmonize kwamba ngoma ile ya Yanga Bingwa ni ngoma kali. Harmonize ni mbaya sana kwenye uandishi, ameandika vizuri, lakini kuna kitu ambacho yeye ameona kama vile ni dosari kwa namna moja au nyingine, na watu wengi pia wameunga mkono hiyo point ambayo Chidi ameizungumza. Kitu ambacho amekisema Chidi bwana, amesema kwamba Harmonize ameimba nyimbo nzuri sana, lakini kwenye kutaja majina ya wachezaji ambao amewataja, ambao kwa sasa hivi tunajua kwamba wapo katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, je, kutaja kwake majina yale, baadaye tunafahamu kabisa kwamba katika klabu zetu hizi za hapa Tanzania wachezaji huwaga hawadumu kwa zaidi labda miaka 4, ni wachache sana, au miaka 2 kulingana na mikataba ambayo huwa wamesign. Kwa hiyo mara nyingi huwaga mchezaji unakuta yupo Yanga, lakini baada ya muda anahama.
Anaenda kuchezea klabu nyingine JKT Ruvu, anaenda kuchezea hata nchi nyingine kabisa nje ya Tanzania huko, labda anaweza hata kucheza akaenda kucheza TP Mazembe au akaenda kucheza hata South Africa. Sasa kwa wimbo wa HARMONIZE ni kwamba wimbo alioutengeneza ni wimbo ambao utafanya vizuri currently kwa sababu wachezaji wote wapo katika klabu hiyo ya Yanga. Je, wachezaji hawa wakihama itakuwaje ule wimbo tutauimba vipi mashabiki? Umeona? Kwa hiyo CHIDI BENZ yeye pia ameelezea kwamba yeye pia ni shabiki mkubwa sana wa klabu ya Yanga, lakini ndo hicho kitu ambacho yeye amekiona kwamba kuna jinsi ambavyo yeye HARMONIZE itakiwa afanye ili wimbo usije ukawa baadaye una ukakasi, kwa sababu itakuwaje kama kwa mfano mule amewataja wakina Pacome, amemtaja Chama, amewataja wakina Aziz Ki. Sasa kwa mfano Pacome akaenda Simba, itakuwaje? Je, wana Yanga wataimbaje ile nyimbo? Kwa hiyo kwenye upande huo bwana, ndicho kitu ambacho Chidi amekizungumza. Kwa hiyo tunajua kwamba Chidi ni mmoja kati ya wadau wa mziki, ukiachana kwamba yeye mwenyewe pia ni msanii, lakini kuna vitu vingi tu yeye anavifahamu kuhusiana na mziki. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maoni yake kuhusiana na issue ya HARMONIZE alichokiimba kwenye wimbo wa Yanga Bingwa. Amehoji kwamba itakuwaje wale wasanii au wale, sorry, itakuwaje wale wachezaji ambao HARMONIZE amewataja katika huu wimbo wakaja wakahama, ile ngoma itakuwa value tena na timu ya Yanga au vipi? So hivyo ndivyo alichokisema. Sasa hapa bwana, kutokana na maneno hayo ya Chidi bwana, wadau mbalimbali huko mitandaoni wamekuja kuweka maoni yao, na kuna peji nyingi sana kiukweli zimeripoti kuhusiana na swala ambalo CHIDI BENZ amelizungumza. Na hapa nataka nikusomee baadhi ya posti ambazo tumekutana nazo. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, mimi ni shabiki wa Yanga lakini sio shabiki wa Yanga wa kulipwa. Wimbo ni mzuri ila ametaja wachezaji. Je, hao wachezaji wapo milele au watahama? Na kama watahama, sisi mashabiki wa Yanga tutaimbaje ile nyimbo? Umeona bwana? Kwa hiyo hapo kuna wadau hapo wamekuja wameweka maoni yao. Kuna mtu hapa amesema kwamba safi sana. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba ukweli, mfano nyimbo ya Alikiba Mnyama hana mpinzani, ni ya milele, hata wachezaji wabadilike pale Simba, lakini nyimbo ile bado tutaendelea kuiimba. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo watu wamekuja kumuunga mkono CHIDI BENZ. Lakini ukiachana na hilo, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, bonge moja la genius huyu jamaa, the true definition of kaona mbali. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, wimbo ulikuwa for Yanga Day, alitaka aimbwe nani kwa mfano. Kwa mtu anasema bwana, Chidi ana point na ndio maana nyimbo ya Kiba inaishi muda mrefu zaidi. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, ndio maana Liverpool wimbo ni mmoja tu kwa sababu hakuna mtu aliyetajwa humo ndani. Umeona bwana. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Kwa hiyo ukiwa kama mdau, hebu tuambie unahisi kwamba alichokizungumza CHIDI BENZ pale Basata na waandishi wa habari ambao walienda, unahisi kwamba kina value, kina point? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.